Tumekuza jamani, hakika Queen Darling ana kila sababu ya kufurahia. And of course si Queen Darling tu, bali kila mzazi especially mama, huwa inatia hamasa na furaha hasa unapomuona mtoto wako anaendelea kukua vema akiwa mwenye furaha, kwa sababu ukizingatia ule ujauzito ulivyoupata, pengine haikuwa rahisi mpaka kuweza kumzaa huyo mtoto. Mengi sana yanatokea kipindi cha ujauzito mpaka kujifungua kwa mtoto, si kwa habari ya kiafya tu, bali hata huko tunapoishi changamoto za maisha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo na ndio maana watu wengi sana huwa wana feel proud kuona watoto wao wakikua, lakini pia hizi siku za birthday zao huwa ni siku muhimu sana kwao pamoja na kwa wazazi. Embu fikiria, umemtunza mtoto miezi 9 tumboni, ukaja ukajifungua mtoto akazaliwa, I mean, wiki ya alikuwa na siku ikatimiza wiki, yakaja mawiki mawili matatu, mpaka ikaja siku 40. Imetoka siku 40 imekuja miezi 3, 6, 9, 12, hatimaye mwaka. Kwa nini basi usicelebrate maisha ya mtoto wako hasa pale ametimiza mwaka mmoja? Inatia hamasa jamani. Namzungumzia Queen Darling jamani, amekuza. I say, kumbe ilikuwa ni tarehe 10 ya mwezi wa 10 ule mwaka jana ndo Darling aliweza kujifungua mtoto wake. And of course ni tarehe unique kabisa, tarehe 10 mwezi wa 10. Unaona inavyo sound good na kukaa poa, eh? Ndo hivyo bana. Kwa hiyo tarehe 10 ya mwezi wa 10 ilikuwa siku ya Jumapili, ilikuwa ni birthday ya huyu mtoto Balkis Ishaka, mtoto wa Queen Darling. Bila shaka ni mtoto wake wa pili. Yes, kwa sababu na ule mtoto wake wa kwanza ni wa kiume, kwa hiyo huyu aliyezaa na Isaka ni mtoto wa pili, lakini kwa Isaka sijajua ni mtoto wa kwanza ama ni wangapi, lakini ndo hivyo, na tunaona kabisa kwamba mara tu baada ya Darling kumzalia Isaka ni kama alifungua mlango wa baraka, tukamwona nabii mkubwa naye akawa na ujauzito akajifungua. Kwa hiyo Balkis alizaliwa huku mke mkubwa huyu Sabra Mami the Brand akiwa na ujauzito wa miezi 3. Ni furaha iliyoje. Anyway, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. And of course ni jambo zuri sana. Queen Darling amejibana bana, amehakikisha kwamba mtoto wake anamfanyia kitu ambacho yeye mwenyewe nafsi yake ina furaha, ijapokuwa ilikuwa ni private party kwa sababu hatujaona invitation card, yani kwamba ile kupost jamani birthday ya mtoto wangu mwaka mmoja na amemwalika kila mtu, kila mtu kama unavyoonaga kwa wengine, imekuwa ni tofauti kwake kabisa. Amewalika tu wale ndio, I mean marafiki zake wa karibu hivyo, lakini sio wote, kwa sababu sijaona hata star moja ambaye alikuwa invited pale, even ndugu tu hawa, yani sikuwaona kabisa. Sasa sijajua hii party iliendaje endaje, cause hatukumuona Esma, hatukumuona Mama Dangote, hatukumuona Diamond Platnumz, hatukumuona Uncle Shamte, yani ile familia yake yote tujaiona. Leo tumeona tu marafiki wengine ambao kwa sura hata hatuwezi kuwafahamu, wakati tulitegemea kuwaona watu kama hao, japokuwa wengi sana walikuwa hawafahamu hili jambo. Kama jana Queen Darling alikuwa na jambo lake kwa mtoto wake kipenzi kabisa Balkis Ishaka. Na sherehe kama ni, I mean, sherehe ndivyo inavyoonekana hapo kwenye clip. Namna fulani mtoto aliandaliwa, inaelekea Darling alijinyima kweli kweli kula kuhakikisha birthday ya mtoto wake ya kwanza kabisa kwenye kutimiza mwaka mmoja inafana. Sasa comment ni nyingi alivyokuwa amemposti mtoto wake, lakini bila kusahau baba yake ambaye ni Isaka Mtoro, naye pia amemposti Balkis picha mbili, huku akimwambia dad loves you. Unafahamu hata siku za hivi karibuni ama siku 3 ama 4 zilizopita aliposti video clip fulani hivi ambayo ilizua gumzo na watu wengi kufikiria kwamba huko alipo Isaka tujui yuko wapi mpaka sasa hivi, lakini huko alipo labda ameenda, labda yuko kwa Darling, ama ni hiyo siku alikuwepo na Darling, yani alikuwepo Queen Darling pamoja na huyo Isaka, japokuwa ni muda mrefu hatujaona. Wengi sana walihisi labda wameachana ama ni vipi, mpaka wengine wakasema huyu anajiletaleta, anajibebisha kwa sababu anajua birthday ya mtoto inakaribia. Kwa hiyo twende turudi, hata kama wamekorofishana mtoto bado atabaki kuwa mtoto. Kama ni I mean, kama ni child support mtoto atapata. Kwa hiyo uwezi ukajua labda katika hii birthday pia Isaka naye kuna kitu hapa amechangia ili mtoto wake iweze kufanya hiyo birthday, kwa sababu hata yeye pia amemposti mtoto wake. Ngoja nianze na hii posti kutoka kwa Queen Darling. Yeye tu aliandika I love you dada B. Malkia Balkis aliposti Siku kabisa. Aliiposti siku mbili zilizopita, ilikuwa ni kama usiku wa kuamkia jana, kitu kama hiko. Yeye aliandika tu I love you dada B Malkia Balkis, alafu akaweka pale kwamba ile gauni lake limedesigniwa na Shu. Kuna comment hapa kutoka kwa Zuchu, yeye amewakilisha sasa WCB kwa sababu hatujamuona WCB mwingine aliye comment wala kuja hapa ise. Namuona huyu, this is Alia. Sijui ni yeye OG ama ni vipi. Lakini kuna huyu hapa Zuchu alisema chi dada B. Uncle Shamte naye ambaye ni babu aliandika dada B. Kuna wengine hapa wengi sana wameweka pia comment zao, akiwemo hawa nitarejea, Dinamit na wengine wengi. Kuna huyu hapa alisema her birthday my love. Huyu hapa anasema her birthday kipenzi. Huyu hapa anasema her birthday dada B. Huyu hapa anasema her birthday mwanangu, her birthday kitoto cha mjukuu wangu, her birthday mtoto wetu wa uzeeni, her birthday mtoto mzuri, Mungu akupe afya njema na tabia njema yenye kumpendeza kila mtu. Mwingine akasema her birthday to her, celebrate mine too. I say. Mwingine akasema kwamba mashallah mashallah, her birthday my mjukuu, Allah akutunzie salama. Huyu hapa anasema birthday pacha wa Isihaka. Huyu hapa anasema birthday mtoto mzuri. Huyu hapa anasema birthday dada B. Her birthday mtoto B. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema her birthday to you my dear friend, enjoy your special day mdogo wangu. Mwingine akasema majina ya siku ya watoto ni P mara B mara T mara M. Sasa kwa nini siwe majina yao complete au mimi? Ehe. Huyu hapa anasema kwamba Feliz Navidad. Ehe. Huyu hapa anasema kwamba mbona mnaimba kama mpo msibani ka? Huyu hapa anasema birthday kwako mtoto mzuri, we binti mzuri mwenye kumcha Allah. Huyu hapa anasema her birthday B, umezaliwa siku moja na mwanangu, kwa kweli timu Oktoba mmechangamka, enjoy your day toto. Huyu hapa anasema Queen, hongera mwanao anakupa happy moment ese, kuzaa raha. Unamwona darling, sometimes unajua unakuwa kama akili zimeruka fulani hivi unapomwona mtoto wako, unapocheza na mtoto wako, na hata darling pia ipo hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wamemwishi huyu mtoto. Hata ukienda kwenye Insta story ya darling amekuwa akiriposti posti mbalimbali. Nimeona hata WCB Wasafi ile page yao walimposti huyu mtoto Balkis. Lakini ukija kwa upande wa Isihaka, yeye aliandika Allah kujalie kila la kheri mwanangu Balkis. Yeye aliweka posti mbili. Na huku wengi sana, posti nyingine ya pili aliandika my princess Balkis, 10 10 her birthday malaika, Malkia daddy love you. Unaona akamalizia hivyo. Kwa hiyo watu wengi pia wamependa namna ambavyo baba ameweza kumposti hapa, maana asingeposti ingekuwa issue nyingine hiyo, mtandaoni kusingekalika, watu wangejiuliza kwa nini, why, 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 kwa nini baba hajamposti mtoto, lakini amemposti hapo na kumwambia kwamba anampenda, huku comment nyingi watu wakisema kwamba ise darling amekuzalia kopi. Ukimwangalia huyu mtoto ni kweli kabisa amefanana na baba yake ambaye ni Isihaka. Sijajua kwa huyu mtoto wa pili huyu, sijajua amefanana nani huyu wa Sabra, ila huyu namuona kabisa huyu ni kopi kabisa ya baba. Mara tu kuandika hiyo, Allah kujalie kila la kheri mwanangu Balkis. Comment zinasema hivi, her birthday mtoto mzuri, ulikuja na baraka zote ukapata mdogo wako. Huyu hapa anasema her birthday dada B, timu Oktoba wenzangu na tarehe yetu moja. Huyu anasema katoto kazuri hako pacha wa baba, her birthday Balkis. Huyu anasema her birthday Princess B. Huyu hapa birthday to her. Her birthday Balkis Isihaka, maisha marefu kwako. Her birthday bebe, her birthday roho ya Isihaka, happy. Huyu hapa anasema kwamba birthday nakupenda wewe mtoto. Mwingine akasema birthday mpenzi wetu, mimi ni mama nakupendaga sana mwanangu, umefanana na baba, mfananaye na baba yake Balkis, wewe ukatisha tizi nzima hadi kunyonya vidole. Happy birthday Balkis. Huyu anasema Allah mjalie kila jema na muepushie na kila baya. Huyu anasema huyu mtoto tulipewa mpaka hadithi ya jina, lakini wapi? Aha, mwingine akasema hapa birthday Chimami, Allah akukuze katika maadili mema inshallah. Huyu hapa anasema kwamba nampenda Balkis sababu ni mlango wa bahati kwako, ukiwa baba bora kwake, yaani baraka zitakuwa tele kwako, kaja kumleta na mdogo wake. Kumbe hili jambo watu wengi sana limewapendeza. Na unajua mara tu baada ya Darling kupata mtoto na hata yule Sabra ambaye amekuwa akizunguka ama akihangaika muda mrefu bila kupata mtoto naye akapata. Ndio maana huyu anasema kwamba anampenda Balkis sababu ni mlango wa baraka. Kwa hiyo Baba bora, wewe ukiwa baba bora kwake, yani baraka zitakuja tele, kwa sababu mtoto ni kama baraka fulani hivi. Yani amekuja tu alafu akaja akamletea na mdogo wake ambaye mlikuwa mnahangaika sana muda mrefu, huku ikisadikika kwamba Isaka aliamua kuoa mke mwingine wa pili kwa sababu yule Sabra hakuweza kubarikiwa kupata mtoto. Lakini cha kushangaza, Darling tu amekuwa mjamzito, amejifungua, baadaye tukaanza kusikia kwamba oh, huyu kunaye mimba yake kubwa, mara mwaka huu hapa akanaye pia akajifungua. Kwa mambo ndivyo yanavyoenda. Balkis anaitwa ni mtoto wa baraka, ni mtoto wa mlango, ama ni kama mlango, unaona. Huyu hapa anasema huyu binti ni lango kwako, ndio heshima yako ya ndo heshima yako ya kwana kwako kufanya kuitwa baba. Malizeni tofauti na mama yake mule mtoto. Hapa anasema asante. Huyu hapa anasema jamani, tumezaliwa siku moja, happy birthday kwako. Mwingine akasema na yule mwingine uunganishe na yako hivi hivi tuone. Huyu hapa anasema hii sasa sifa lo, sio kwa kopi hii. Happy birthday baba B, ala akupe kila lililo jema. Huyu hapa anasema it's dad loves you, sio daddy love you bana. Kama mjui Kiingereza muwe mnaandika tu Kiswahili msio. Yani walikuwa anajaribu kumkosoa Isaka kwa sababu pale alimwambia Balkisi daddy love you baada ya kuandika daddy loves you. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumrekebisha hapa, jamani, Kiingereza. Huyu hapa anasema tunamtaka huyo Mashauzi aje ya comment, mume wangu peke yangu akiwa kaburini ndo wako peke yako, hao waliolewa mke mmoja au na hawajishaui hivyo, uko wapi? Njoo sasa, ulijua dunia yako peke yako hii, pole mwaya limekushuka. Huyu hapa anasema yani hii ndo maana mimi nasema kila siku huyu mtoto amejizaa mno, umejizaa mno, yani ni wewe mtupu da. Mwingine akasema birthday katoto kazuri, ala akikuze vema, akunusuru na akuepushe na kukuepusha na hasad, ukawe mtoto mwema. Haya sasa. Comment ni nyingi jamani, comment ni nyingi sana, lakini zote ni hivyo hivyo katika harakati za kumuishi na kumtakia heri mtoto Balkis katika mwaka wake mmoja. Alichokifanya yeye Isaka, aliposti picha yake yeye akiwa mdogo akiwa ananyonya vile vidole baba mtoto sasa, na ameposti na ameunganisha na picha ya huyu Balkis akiwa hivyo naye ananyonya vidole. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ni watu ambao wanafanana sana. And of course ukijua kabisa umefanana na mtu fulani, lazima utampenda huyo mtu ambaye umefanana naye. Kwa hiyo bila shaka Isaka ana mapenzi makubwa mazito sana kwa huyu mtoto Balkis. Sisemi kwamba anamchukia huyu mwingine, wote anawapenda, ila ndo hivyo kwanza. Ndo hivyo yani, cha kwanza, cha kwanza lazima kiwe na umuhimu wake. Anyway, drop comment yako niambie kwa haya ambayo umeyaona na kuyasikia. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.